Yes, Irene Aule, Irene Aule.
Karanga.
Sio karanga bwana, ni Kalanga.
Eh,
Kalanga.
Yaani niteseke shuleni hadi sasa hivi kwenye interview.
Kalanga.
Kwa hiyo napenda itwe
Kalanga.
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 Ah,
Yeah, Kalanga.
Mbona unaiswagisha?
Kalanga.
Sasa si lazima unajua, kwani mbona jina lako unaliswagisha? Kila mtu jina lake Irene Peter Kalanga.
Timos.
Yeah.
Shule ya msingi ulikuwa unaitwaje?
Irene.
Yes, Irene, Aila, tuambie kwa nini hasara?
Hasara ulifikiria nini? Ulifikiria nini kuandika Hasara?
Hasara ni nyimbo ambayo tulikaa tu, yani nilikuwa na Dapro, nilikuwa na kijana mwingine anaitwa Manamba.
Okay.
Yeah, so ni nyimbo ambayo wakati tuko studio tulikuwa tunashirikiana kuandika.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kila mtu akawa anasema madukuduku yake.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani kama hapana, mahusiano.
Yapi ya hasara kama ya maisha, biashara, mahusiano?
Huyu akasema mimi napiga simu upokee, basi shika niambie, unajua mwingine message zangu ujibu hivyo, so we wrote, came up with the melodies and then something was beautiful.
Okay.
Okay. Ndio ikawa hiyo hasara.
Yeah. Yeah, lakini combination ya hisia za watu watatu.
Tatu.
Watatu.
Okay.
Sawa. Tangu imetoka Hasara imekunyoshea njia. Aila Voice ukaanza kuonekana kwamba kuna dada anaitwa Aila Voice ni mkali anaimba na nini. Tukaanza kukujua nini na vitu kama hivyo. Kupitia Hasara wewe unajiona wapi? Sasa hivi kuna vitu vingine, kuna Onene, kuna Shake It na kuna mzigo wa album umeshatoka kumbe. Kupitia Hasara wewe ulikuwa unajiona wapi wakati unatoa Hasara?
Vision yote ambayo nilikuwa niko nayo wakati ninafanya Hasara is everything that is manifesting right now.
Okay.
Yeah, unajua kwa sababu nilikuwa na ndoto hata siku moja niwe na albamu yangu, lakini mwanangu, uende uzunguke kila studio kukusanya track zako, producer akwambie mixing sijaimaliza mwanangu, mastering bado.
Nyimbo.
Kwa ni kazi ambayo nilitengeneza wakati nimeshapata na management.
Okay.
So ikanifungulia mlango na njia na uhuru wa kupata production ambayo ni nzuri.
Okay.
Nikatengeneza album kali, tracks 12 zote kali, yani from the first one to the last one
Kali.
Okay.
zote ni kali. Na sio kwamba naongea kwa sababu unajua ni ngumu sana mwanangu, wewe usione tu wasanii wanakuja wanaleta matrack yao, wao wenyewe kukaa kuyasikiliza hawasikilizaji.
Hausikilizi.
Yani wao mwenyewe, yeye mwenyewe mweke kwenye track yake akae hapo abeng nayo, yani kwamba abeng nayo like kama nusu saa over and over and over and over, au alafu
Mwanzo mwisho.
Yaani wa kwanza kuichoka ni yeye mwenyewe.
tena yeye mwenyewe unajua.
Yeye mwenyewe kaichoka.
Lakini for the first time, yani na Mungu wangu pia ananiona mimi ni shahidi hadi kesho.
Okay.
Sasa hivi nikisikiliza albamu yangu na nesa nayo
Ina nyimbo ngapi?
12.
12.
12.
Unanesa na mwanzo mwisho.
Zote yani una mwanzo mwisho.
Yani zote na nesa. Yani kila siku nikisikilizaga na nikisikilizaga ya sauti yangu nabakia.
Ni mimi.
Ngoja, kipimo cha album kali ni nyumbani. Nyumbani kuna watoto wanasikiliza.
Nyumbani hamna watoto ambao wanasikiliza, lakini nyumbani Arusha ya kunao sana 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 sana
Wameshashika hizo nyimbo. Utaniletea hapa kwenye showcase mtoto yoyote.
Itabidi. Maana akwambia yeye mwenyewe Mungu shahidi yake.
sana sana, ya sana.
Mungu shahidi. Na Mungu anakuona, jua usitudanganye.
Yaani nyimbo ya kwanza mpaka 12 unanesa nesa.
Mpaka ya 12 jamani.
Sawa, kuna Hasara, kuna Onene, kuna
Shake it down.
Shake it, go down.
Shake It Go Down.
Go down.
Shake It then
Go down.
Go down,
Go Down.
Yes.
yeah.
Business hizo.
Business.
Sikiliza, sasa achana na hizo nyimbo tatu.
Ideas.
Tuchagulie wimbo wote ambao upo kwenye album, verse moja. Tuisikie.
Yes.
Ngoja kwanza, album si unayo, mnipe tupe hizo album. Hizo au umeziacha?
Tutafute tuangalie.
Niziache wapi? Yaani mimi ni Mchaga.
Tupe moja
Hivi jamani wanaiona, hebu waonesheni jamani albamu yangu kwanza ilivyokuwa ni kali. Very very nice, branded very very beautiful.
Onene.
You can have one and then you can have one.
Thank you.
Inaitwa album, inaitwa Onene.
Onene. Sasa
Kuna bana, album ni hii hapa.
nakaliaga.
Mtazamaji ambaye anaangalia showcase, album ni hii hapa na ina nyimbo 12 kama ambavyo kasema. Kuna wimbo unaitwa Acha Nikaliaga.
Hai.
Alafu Nikaliaga hii neno Chazila alikuwa analikataa sana, Nikaliaga.
Hai.
Itabidi hii ndo tuimbie kwanza, ha?
Alafu kuna Hai, kuna Nipandishe, Mndani Wangu, mimi nataka Mndani Wangu.
Nipandishe mtani wangu. Mimi nataka
Na ndo
Jiupe,
nikaliaga.
nilikuwa niimbe.
Nataka nikaliaga, ladies first. Nataka nikaliaga.
Onene, Mtu Wangu, Shake It Go Down,
Ah, mtu wangu, mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Sambaza Upendo, Moyo Unadunda, Hasara. Mimi nataka
Na nikaliaga, ladies first, nikaliaga.
sawa, sawa, umepata ofa ya kuimba verse mbili tofauti.
Mbili. Anza huko.
Tupe kidogo Nikaliaga.
Alafu tuende kwenye
Ila mimi Nikaliaga nashindwa kuisoma bwana. Inanipa shida kwa kasi kidogo. Lakini ndo business sawa. Haya, mimi nataka mndani wangu.
Mimi nataka Nikaliaga.
Na hiyo ndo nilikuwa yani ndo alivyoniuliza nikataka. Sasa hiyo pia yani it's my favorite. Yani they are all my favorite. Yani sa I am off balance.
Sawa, twende.
Okay.
Itapendeza Itapendeza ukaimba Nikaliaga verse moja, alafu unganisha verse ya mndani wangu.
60-40. Mndani wangu.
Okay, ngoja. Nikaliaga niimbe verse ya pili ya.
Yoyote.
Yote, maybe verse ya Nikaliaga.
Okay. Nikaliaga sa ni kama I don't know.
Ipe.
Yaani Nikaliaga uko na maana una uli
One.
Anaikaliaga.
Najipo ozangali najua you're using me on huna nia mbaya that I know ninajidanganya nisiwe low. Ah, ninajua ni mbaya na unanitenda ubaya, ili nishikwe na hasira nikuache vibaya, ila ninakupenda mbaya, nakupenda mbaya. Ninajua ubaya ila unanitenda vibaya, ili nilipe baya. Hey, oh, jinsi siwezi kukwacha, ndugu anasema nimechanganyikiwa, bata nisiendagi tena na hofu marafiki nao watagundua. Nuru imenipoea, mimi nakutaka ila wewe hujatulia.
We!
Nyumbani siendagi tena, aibu wazazi nao wakini, unajua, yani nyimbo fulani hivi nalalamika kwamba
Hiyo ni Kaliaga.
Nikaliaga.
nakupenda alafu na mambo ni mengi.
Umeshawahi kulizwa?
Yeah, you know it happens, yeah.
Okay. Sawa. Unasema kwenye uzoefu wa mapenzi lazima ulizwe kidogo ili uwe
Ndio uwe konki.
Ukae sawa.
Na ujanja wote huo.
Yeah, it happens. Inatokea, unajua. Kwani moyo matofali?
Moyo ni nyama.
Nyama.
Twende mndani wangu.
Sawa, mndani wangu. Mimi sipendi kualiza watu bana. Nataka tujue undani, undani.
Okay. Inasema dunia tairi limenipeleka sipo nilipo, tegemea ntafikaga, ni baraka unema kuvuka mapito na mateso nilopitia, ningetamba ila kwetu mekatazwa mwiko, sindolana inaitwaga, kukupata wewe ni bahati na sito ichezea, ndani wangu ni wewe, nina moyo wangu ilo namiliki wewe, ah, uwe wangu milele, ili watoto wangu wawe wangu na wewe.
Yo.
Ah, ninavyotaka nanipa nikiwa na spendi, nikiwa na ninavyotaka nanipa nikiwa na I feel special, ninavyotaka nanipa nikiwa na spendi.
Na nikiwa na spendi, nikiwa na nikiwa na spendi.
Sasa miaka ya
Yeah.
nyuma Aila Voice, ngoma hiyo kama unapita hivyo namuona Chidi Benzino. Nasikia Chidi, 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 Chidi.
Chidi, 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 Benz.
Ah, Mungu we. Chidi Benz katika ubora wake enzi hizo, lakini bado najua na nafasi kufanya vizuri sana.
Bado atarudi, yupo anarudi.
Nimeona kuna ngoma moja akaiachia bonge moja la mapiano alafu kapita kile Chidi Benz.
Kama taki vile, lakini ndo kashafanya tayari.
Atakuja kwenye showcase hapa, lakini naona kama hii ndani wangu bonge moja la ngoma.
Ah, ngoma ni ngoma.
Kashakwambia moja mpaka 12 unanesa.
Mimi nimekuwa hiyo ni nyimbo namba 5.
Sasa
Ndio.
Sasa hey, namba 2 na ninavyokuambia, yani ukitokea huko juu ni unaenda ni libu libu ni libu libu ni libu.
Nikaliaga namba 2 ilikuwa. Acha. Unaserereka yani.
Ngoja, hii albamu yote ipo kichwani.
Yeah, yote ipo kichwani.
Moyo unadunda verse moja.
Ah, sasa hiyo moyo unadunda ni R&B slash hip hop fulani hivi slash yani slash
Hiyo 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 hiyo. Moyo unadunda.
Unajua, ngoja nikwambie, ndo faida ya mwanamuziki akija kwenye interview ana package kubwa kama hii hapa.
Album. Tuna nyimbo 12.
Tunaiuza, tunafanya japo tuiuze.
Ndio ilichobaki.
Tuiuze. Ili akienda kununua aone kabisa anaenda kununua kitu ambacho moyo unadunda verse moja.
Moyo unadunda. Hauziwi mbuzi kwenye gunia yani.
Sasa ina you've been kinda little shy, oh, hilo ninajua.
And I know your intentions, ninasubiria. No, baby, if you want me, then let me know. Whenever I'm by your side, that is when we glow. I am very mesmerized, waiting to be kissed by you. Oh, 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 oh.
Basi wakanunua album.
Yeah.
Tunakwenda kutazama wimbo unaitwa Onene. Kwa hiyo ambao unaungana na sisi kwenye showcase sasa hivi, asante sana kwa kufanya hivyo popote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Onene.
Unaweza kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram Azam TV TZ, Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Lakini usisahau pia kusubscribe YouTube account. Usiache kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram Timothy Chelula, Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Lakini vile vile ongezea sasa hivi kuna Clubhouse.
Clubhouse.
Ingia Timothy Chelula utakuwa umetisha. Sasa hivi tunakwenda kutazama wimbo unaitwa Onene kutoka kwa Aila Voice ambao unabeba jina la album hii hapa pendwa, bonge moja la album.
Onene. Album.
Wewe mwenyewe sasa hivi najua utakuwa unafuatilia na kujua kitu ambacho tunakizungumzia. Tukirejea tunaendelea kupiga story, afu utaona mzigo mwingine mpya ambao unafanya vizuri sasa hivi unaitwa Shake It Go Down.
Go Down.
Tuko na Aila Voice na hii ni Showcase.
Poa Interactive. Yeah, yeah. Oh, no, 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 no. Nilivyoumbwa special from the year. Ninajipenda, siwezi compare. Hivi nilivyo najipenda, najikubali. Yeah, yeah. Hivi nilivyo najipenda, najikubali. Yeah, yeah. Oh, oh. I'm gonna love myself first, 'cause that's who I'll be spending all the rest of my life with. Nitajipenda mwenyewe kwanza, maana ninajikubali. One, one, ah, one, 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 ah, one, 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 nalitokwa. One, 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 ah, one, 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 nalitokwa. I don't care what they say, what they think. One, nalitokwa. I don't care what they say, what they think. One, nalitokwa. Yeah, yeah, yeah. Oh, one, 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 oh, one, nalitokwa. I'm gonna demonstrate love by giving it unconditionally to myself. And I wish myself all the best kwa maisha yangu yote. Nitajipenda mwenyewe kwanza, maana ninajikubali. Ha. And I'm gonna love myself first, 'cause that's who I'll be spending all my life with. One, one, ah, one, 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 ah, one, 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 nalitokwa. One, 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 ah, one, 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 nalitokwa. I don't care what they say, what they think. One, nalitokwa. I don't care what they say, what they think. One, nalitokwa. Yeah, yeah, yeah. Oh, one, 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 oh, one, nalitokwa. One, one, ah, one, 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 ah, one, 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 nalitokwa. One, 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 nalitokwa. One, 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 ah, one, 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 nalitokwa. One, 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 one.
Malembeka Charles ameniuliza, yani iko Kisukuma, wewe muulize Msukuma wapi? Sio Msukuma kwa taarifa yako.
Sio Msukuma.
Huyu ni anatokea mkoa wa Kilimanjaro.
Ila rafiki yake ni Msukuma.
Inawezekana mpenzi wake au rafiki yake akawa Msukuma.
Msukuma au jirani yake.
Na anajua Wasukuma wanavyopenda nani rangi nyeupe.
Rangi nyeupe.
Labda jirani yake ndo Msukuma jamani.
Mbona kama vile sio swali, ni statement.
Nimesema tu kwa mfano.
Swali ni hilo, tutasikia swali lako huko.
Swali langu linakuja sasa.
Aha.
Aha.
Yes.
Una mchumba?
Ndiyo ninaye.
Okay, ndo huyo Msukuma.
Hili ni swali
La pili.
La pili.
sio kwamba ndo huyo Msukuma.
Ah ah.
Je, kabila yake ni Msukuma?
Yes.
Ndo huyo Msukuma uliomuimba.
Unaona? Ndio maana nilikuwa najua hili swali sio la pili.
Kwa sio Msukuma.
Hili swali sio la pili. Hili swali
Kwenye
Ilikuwa la kwanza.
ni vifungu A na vifungu B na vifungu C.
wimbo umeimba Kisukuma. Kwenye wimbo umeimba Kisukuma.
Ehe.
Mchumba wako ndio yupo, ni Msukuma?
Yupo.
Kwa kabila yeye ni Msukuma, lakini unaona sasa, hapana, sasa naomba maelezo.
Okay, okay, basi. Hapo sasa tumeelewa.
Hapana, naomba niseme.
Tumeelewa. Maelezo ya nini tena?
Maelezo ya nini tena?
Jamani ndugu, naomba niongee.
Kwa maelezo yangu ya kusema mwanzoni
Ya.
Mimi nilikuwa najua tu unataka kufungamanisha.
unaongea nini?
Ah, ah. Yapi tena sasa Aila?
Mmeshafungamanisha.
Hapana.
Hapana, yani kwamba
Okay, ongea ehe.
Wewe muda wa kujifunza Kisukuma
yani wakati
Acha ongea.
ungekipata wapi?
natafuta neno la kikabila la kuweka.
Kwa nini usingetafuta la Kikaguru? Niulize hata mimi watu wa Mlali huko wanaongeaje?
Sasa subiria. Embu sema neno lako la
Kaguru.
Kikaguru kwa kusema neno, sema mimi ninajipenda.
Hapo sasa na
Nataka neno lako nilisikie ili
Mkaguru wa mjini.
Mimi ninajipenda.
Mkaguru wa mjini wewe tunamsikia.
Sasa unataka kulitumia unataka niseme?
Nataka kulitumia.
Mimi nitakupa.
Ah, mpe sasa hivi.
Ndo uniambie hapa ili dunia isikie.
Sio sasa hivi.
Mimi nataka kusema kwa nini nimetumia neno la Kisukuma.
Aya, sema kwanza.
Asa ndo nataka kusikia hilo neno ili niwaambie watu. Neno lenu la Kigakaguru.
Tusisema.
Mbona mimi ninakujibu vitu vyangu vyote?
Ehe.
Sitaki.
Yaani jibu ni rahisi kwamba huyo ni Mkaguru wa mjini.
Eti mbona mimi nakujibu vitu vyangu vyote?
Mkaguru wa mjini.
Unaona? Kwa hiyo tulipokuwa studio kulikuwa kuna Mnyakyusa.
Ehe. Mhm.
Yaani kwanza Msukuma ni Manamba, alikuwa ni Manamba ni producer.
Okay.
Unaona? Kulikuwa kuna Wanyakyusa wawili, kuna David Blackwell producer na Musa ambaye ni PR.
Sawa. Sawa.
Mhm.
Nikauliza neno lao la Kinyakyusa. Mungu wangu.
Likawa refu
Halikai ile mwa sasa haingii.
yaani halikai kwenye vina. Mhm.
Unaona?
Bado turudi pale pale.
Nikarudi kwetu kwa sababu melody ipo.
Sawa.
Nimeshatengeneza melody kabisa kwamba inaenda na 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 na. Kwa hiyo the word that fits, na sitaki kutumia Kiswahili wala Kiingereza, nataka kutumia intention yangu ilikuwa ni neno la kikabila.
La kikabila yoyote.
Sasa ndo Manamba akasemaje? Sisi tunasema onene na alitogwa.
Yaani
Mimi najipenda.
Najipenda. Okay.
Sasa hebu niambie kwanza, lina swaga
onene na litogwa.
Nalitogwa.
au halina swaga? Lina swaga. Kwa hiyo nikasema nini? Onene na litogwa, like ina fit one one onene na litogwa.
Onene. Mimi najikubali.
Ikaingia directly.
Mwetisha. Sasa mimi mwanzoni niliposikia nikajua kama Kizulu fulani hivi.
Msukuma kama Kizuru, ya amekaa hivyo.
Aha. Jamani, afadhali nimejiokoa.
Kizuru. Kwa kweli kabisa.
Umejiokoa, umetisha.
Aila, kwa nini ulikaa kimya muda mrefu baada ile ya kabla uko hujafika kwenye Unene? Kitu gani kilikufanya uwe kimya? Kwenye interview ulikuwa hutaki interviews kabisa, kwa nini?
Okay, ni kipindi ambacho nilipewa na uongozi wangu kwamba nitulie na mimi mwenyewe keeping my mind straight.
Okay.
Unajua ukiwa msanii every single day upo kwenye interview kila siku, your brain works in that pap environment. Unajua uko yuko uko. Kwa I took my time, nikawa nakula nikanenepa kama unavyoniona.
Ukanenepa. Kwa hiyo ndo break
Ukatutungia na wimbo.
Lakini pia at the same time nilikuwa najifunza pia vitu vinginevyo vingi.
imekuja.
Unajua creating also different kind of stuffs that you see right now, kwa sababu album nzima ukisikiliza from the first track to the last one, you won't find something similar to anything that you hear around kwenye muziki unaoendelea.
Okay. Sure. Okay.
Kwao ni nafasi ambayo nilikuwa nimepewa tu kutulia na kuacha everything aside and pay attention on my art, myself pia, my self care, familia pia na kuwakumbuka.
Okay. Okay.
Haukuhofia kwamba hiyo ingekuharibia labda ilikuwa labda imechangia wewe kupoza kwa muda fulani?
Hapana, imenisaidia mimi hapa kutokuwepo na kufanya vitu vingi ambavyo visingekuwa pia ni vya maana.
Okay. Kama vipi hivi?
Kwa better kwa mfano kama what if I would have rushed and created something that wouldn't be pleasant and then nikaja nikawa tunaachia. What if I didn't have anything to say kwenye interview kama sasa hivi tunavyokuwa tuna vitu vingi vya kuongea,
Okay.
Yes.
just because I'm here you wanna see me.
Just because of that, and then I just came here and then it didn't make an impact.
Sure.
Kwa hiyo yeah.
Kwa maana ukaamua ujijaze leo uje kutumuni hivi sasa.
Yeah,
Full package.
exactly.
Okay.
Alafu bwana unajua ngoja nikwambie kitu.
Pesa, pesa, mipango.
Irene, ngoja nikwambie kitu IK. Unajua Mungu akishakubariki afu kama una kitu package fulani. Yaani kuna confidence fulani unakuwa nacho yani ya.
Kwanza najikubali, nakwambia katoka likizo holiday.
Yani kwanza mimi mkononi na unene, yani mkononi na unene. Na chupa kali. Utanieleza nini?
12.
Ah, yote ni Bwana jamani.
Kwa kweli bwana yule bwana wa juu.
Bwana yupi sasa?
Okay.
Si Bwana Mungu jamani, Bwana.
Yule akisukuma, Bwana Mungu.
Malizia, unajua kusema bwana unamalizia mpaka mwisho.
Lakini anavyomwandama msukuma wangu, anavyomwandama msukuma wangu, kwani tatizo kafanyaje jamani?
No, ni kweli, yani malizia.
Kafanyaje?
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Jackson Lupanda HD. Huyo ni Msukuma hatari. Anakwambia kigezo number 1 kwa mtoto wa kike yeye, rangi.
Rangi.
Color.
Kwani mimi mweupe mweusi yangu?
Wewe katika weupe nayo unatokea.
Anakuonea mwenzangu.
Kwa akija Msukuma mimi hapa ananiacha
Wewe unaachwa. Mwangalia Aila.
Sawa.
Anakuonea shoga yangu.
Sawa, nimekubali.
Yaani wewe
Basi tumemaliza, twende kwa Aila.
sawa, kwani nimesema Aila, hii albamu ipo kwenye digital platform pia.
Tushamaliza.
Zote iko iTunes, Spotify, Boomplay, Amazon.
Ngoja ngoja taratibu mama. Usiende haraka.
Twende moja kwa moja
Au kimbizwi.
Okay, sasa. Of course niko kwenye biashara, natakiwa nitangaze biashara.
Aya, twende taratibu.
Tutangazie.
Hii album ipo kwenye digital platform.
Hii hapa sasa ishika, tutangazie.
Yaani ukichukua simu yako kama una Boomplay ukaandika tu Aila Onene, Aila Voice Onene, kudu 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 kudu, mzigo unakuja.
Ndio. Okay.
iTunes. Vijana nyie wote hapa naona mna iPhone. Unajua sisi hapa watu wazima kidogo tuna
Sasa unaanza. Tutarudi kwa Msukuma sasa hivi. Endelea.
Unaona? Vijana wote hapa ukiingia Apple Music, andika tu Aila Voice Onene, mzigo unadondoka unakuja mbele yako. Yaani tuko duniani.
Kwa mpaka Apple wanakujua.
Amazon, nakwambiaje Amazon.
Kote Amazon wanakujua.
Nasemaje? Nipo kwenye store zaidi ya 100 na kitu
Okay.
Okay.
duniani.
Safi sana.
Lakini zote una stream. Haipo kwenye platform yote ambayo unaweza uka download for free.
Ya kudownload. Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii album inauzwa shilingi ngapi?
Wow, kweli pesa.
Wapi online ama sasa hivi hapa ukiona?
Kama sasa hivi.
Yaani kwa mfano sasa hivi mtu hapo nje anaangalia show anasema anaitaka, yeye hataki habari za hizo digital platform.
Hapana, hapana.
Stream, yani hataki stream.
These ones easy hard copies, they were made special.
Okay.
Kwa watu kama sisi.
Yes, for a purpose.
Kama sisi, like hiyo ya kwangu, hiyo ya tisi.
Lakini sasa yule TC yule naona kama huyu ni muuzie.
Hiyo ya kwangu hiyo ya kwangu au mimi unanipa. Basi fanya hivi, huku tunaongea nishaishika kwanza.
Mimi ukiniuzia sawa, niuzie ila nitakayonunulia album ndo nitakuwa nimelipa wimbo wa Kicheche.
Nyimbo, wimbo. Kwa hiyo unachomuuzia ndio nyimbo pia unampa.
Tukubaliane
Kwa hiyo unampa album na nyimbo, wimbo.
na Kicheche.
Ndugu yangu, kama nilivyokukabidhi tu namkabidhi TC, hamna tatizo. Yani biashara ile ya nani ile inaendelea kule, yani ile ni ya makando kando, ile inaendelea.
Iliishe.
Inaendelea. Sawa. Unapatikana kwenye social media pia.
Yes, exactly.
Na tuambie unapatikana kwenye wapi na wapi?
Napatikana kwenye Instagram kama Aila Voice.
Okay.
Aila Voice.
Voice.
Napata tabu sana nikiwa naongea, sijui watu wananisikiaga naongea wakati mimi naongea tu yani vizuri sana. Kwa hiyo nataka niende slow na taratibu.
Sawa.
Kwa sababu naambiwa naongeaga haraka haraka yae.
Slow ndio taratibu ujue. Slow ni taratibu.
Asante. Ila mwenzangu hapa ninachambwa leo.
Taratibu.
Okay. Aila Voice. Twitter pia ni Aila Voice. Facebook Aila Voice. TikTok Aila Voice.
Aila Voice.
Snapchat.
Snapchat Aila Voice.
Clubhouse.
Nimesahau nini? I don't use that.
Clubhouse mpya. Facebook.
Nimeitaja Aila Voice.
Aila Voice pia.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Showcase.
Aila Voice.
Aila Voice, sawa.
Showcase pia?
Aila Voice na
Au unataka kutumia Irene Kalanga?
Mi showcase nataka tutumie Irene tena pale kwenye lower third, pale kwenye lower third pale chini.
Irene Peter
Irene Peter Kalanga.
Kalanga.
Alafu kwenye mabano natia Aila Voice.
Hii ndio Aila Voice.
Okay.
Naenda kwa sijakutendea.
Aila Voice tu.
Ah, ni majina yangu matatu yote mazuri
Na a
Matatu kabisa.
sana.
business sasa hivi ni
Yeah.
Yeah, kwa
Aila Voice.
Yes, exactly.
Aila Voice.
Sawa, lakini kwenye album unaonekana umekuwa mbinafsi kidogo.
Why?
Kwa nini haujashirikisha watu kwenye album?
The purpose was kwa sababu kila nyimbo ambayo nilikuwa nimeiandika na kuikamilisha, si amna nyimbo ambayo niliandika nikaiandika halfway. Yaani kwamba nikasema nimeandika verse tu, alafu
Okay.
Mwingine haja kumaliza.
nikasema ah, nitakuja kumalizia chorus au mwanangu ngoja nimtafutie mshikaji aje amalizie chorus ama nyimbo zote nilifanikiwa zote ya kwanza hadi ya 12 wakati naandika nilifanikiwa kuziandika zote verse, verse, sometimes na hooks na choruses na verses.
Na chorus, okay.
Unajua nilifanikiwa na ku omit any of that haikuwa sawa kwa sababu it was like a complete thing, yani kwamba ukisikiliza Nikaliaga mwanzo hadi mwisho you won't see that you need any person in there.
Kwa nini? That's selfish.
I know because I'm perfect, I'm great. You must be that way. Yani kwamba you must be certain.
Okay.
Because I'm perfect, I'm great.
I'm great.
Yes.
You must be that way.
Okay. But umeshika vizuri mjomba.
Yeah, unatakiwa uwe na uhakika.
Yeah.
Unatakiwa uwe na uhakika kwamba sasa ukikosa mtu siku moja wa kukufanyia kazi just because of that sake, what will you do?
Sema kwa hii hapa najua utakapofanya pengine uzinduzi au show moja hivi ukatualika ukaamua kufanya show moja kubwa ya Aila Voice, tuta enjoy good music kwa sababu hakutakuwa na ile nimeweka fulani kachelewa, si nani kan disappoint ana show si Zanzibar,
Yeah, sababu 1 12. Yaani ni yeye.
Aha, yeah.
anaenda Zimbabwe, si
Lakini what if kwamba naye amefika pale labda kama hivyo amechoka basi. Sababu 1 mpaka 12 sio mchezo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumshirikisha mtu hapa.
ndo pesa zetu tutakazozilipa zitatumika zitatumika kiukweli.
Itabidi akomae mwanzo mwisho. Hataki kusikia CD sisi hapa.
Na mimi kwa sababu ninapenda pesa zenu, yani wala hata usifikirie kwamba nitakuwa nimechoka siku hiyo.
Can you shake it and go down?
I can.
Basi nimekustahili, nimekustahili.
I can.
Nataka kusema like prove us, lakini sababu ya hizo
I can.
Unaweza sasa hivi?
makeup.
Hapana, nataka nimchekie na mimi.
Wakati msukuma mwenyewe hayupo hapa.
Eti jamani, angekuwepo kaka hapa ningemshekia and go down.
Ukimsikia. Changa.
Aya, ukiachana na hii albamu ya Onene, pengine kwenye album inayokuja una plan yoyote ya kuwashirikisha wasanii wengine wa Tanzania au nje mpaka Tanzania?
Yeah, exactly. Tunafanya consideration hizo.
Okay.
Ndani na nje.
Yeah, na nje ya Tanzania, mostly nje.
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 Why mostly nje? Kwa nini usianzie nyumbani?
Kwa sababu ya aina ya mziki.
Okay.
Yeah, kwa sababu ya aina ya mziki.
Kwamba hamna mtu ambaye
Hapana, ni kwamba hamna. Ina force kwamba mimi tayari ni wa ndani ya nchi. Natengeneza mziki wa tofauti ambao pia utakuwa na demand na mtu ambaye pia labda maybe let us assume I want to create a jazz.
Yeah, kuita ku force lazima
Tumekuelewa.
Maybe I want to create a rock.
uwe na mtu.
Tumekuelewa.
Kwamba yeah, mimi ni msanii wa Tanzania tayari ambaye nimeamua kufuse kwenye mziki wa nje. Why not nisishirikiane na mtu wa nje yani?
Nani wa nje ambaye unamkubali sana, msanii wa nje?
Wako wengi sana.
Mmoja, wawili.
Naweza nikamtaja labda kuna Dua.
Kikuna Dua.
Yeah, kuna Dua, kuna I love Ariana.
Umesikia majina yake? Kwa ndani ya nchi
Nina wasanii pia wengi. In fact sio wengi, wote tunawapenda wasanii wa
mmoja, tutajie mmoja, your favorite.
Okay.
Kuna mdada mmoja mimi sijui kama hata nyinyi hapa wote mnamfahamu.
Anaitwa nani?
Sawa, tutajie leo
Anaitwa Neash Bloom.
Neash Bloom.
Neash Bloom.
Una namba yake ya simu?
Ah, sina.
Akaunti yake ya Instagram?
Ninayo.
Basi tutanitumia, tutamjua.
Ili naye aje showcase tumuone.
Exactly. She requires that, yeah.
Yes.
Kwa sababu ili tujue kwa nini wewe na lazima kutoka kuna kitu, kwa sababu haiwezekani wewe uka
Tujue kwamba kwa nini yeye unamkubali yeye.
Yeah, Neash Bloom na mwingine anaitwa Marlene.
Marlene.
Marine namjua.
Naye pia ni chipukizi.
Exactly.
Marine namjua, tushapita pita naye pale.
Yeah, kwa hiyo yeah, kwa hiyo umespot hichi nilichokisema. Am I right?
Yeah, nimekuelewa.
Am I not right?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo Neash Bloom naye atakuwa
Exactly.
Kama Marine ni yeah.
wa humo humo. Kipi unataka kuambia wasichana wenye umri wako, as in aidha wanamuziki lakini sio wanamuziki pia, kimoja cha kuwashauri wadada?
Sio wasichana wa dada, kwani yeye msichana?
Ni msichana akasema,
Mwenzangu mimi jamani, mimi
Wewe naye kwenye wasichana wa umo.
sipo mwenzangu, mimi ni mdada.
Wewe ni mdada.
Huyu
Au Irene unajua na msichana?
Mi mdada, mi msichana.
mwenzangu. Haya mambo ni magumu.
Mi ni msichana, kataa ukubali. Tuambie ila kipi cha kuwashauri wadada?
Cha kwanza ni kwamba kama una kitu ambacho unakiamini, unajua ni kwamba una imani na kitu fulani, walk towards knowing that certain thing that you have a belief on it, know it exactly and go straight into it without hesitation.
Okay.
Yeah, that's what I could say, kwamba Without hesitation, go straight at it.
Without hesitation.
Yeah.
Una cha kuchangia, Tisi?
Mimi nakushukuru sana kwa time yako, na wakati unaondoka sisi tutacheza
Shake It Go Down.
Shake It Go Down, kwa sababu umesema wewe huwezi uka shake it go down hapa.
Tisi atashake kwa niaba yako. Nimemchagua. Mimi nimekuchagua.
Wakati yeye anaondoka uta shake it go down.
Mimi nakwambia wewe ndio kwa niaba yake.
Yaani mimi ni shake it go down. Mwanaume ana shake it go down. Mwanaume ana shake it after use.
Eh?
Ah, sio matangazo ya vifo haya. Mtazamaji wa Showcase, tulikuwa na Aila Voice, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, ana album nzuri mno. Nenda kaitafute kwenye hizo digital platform zote ambazo amezimention. Kama unapenda mziki mzuri basi na imani utakuwa una enjoy good music. Kila la heri.
Ah, shukrani sana na asante sana kwa kunipokea. Yeah, nimeenjoy sana from the beginning to the end.
Kabisa.
Yaani kuanzia 1 mpaka 12 umeenjoy.
Ni mdada fulani hivi yani. Namba yako na nitakupigia.
Eh, ndio aseme